Yes, mwanamichezo wa Rick Media, bado harakati zinaendelea kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo wananchi wanakuja kukabidhiwa ubingwa wao wa 30 wa ligi kuu ya Tanzania. So Stanley Ndunguru kwenye mic, lakini nyuma ya kamera yuko KB. This time niko na mrembo ambaye naye amekuja Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia sherehe ambazo zinafanyika hapa. Tuongee naye kidogo, tuambie anajisikiaje, na yeye ni mwananchi haswa kama ambavyo umeona ametinga usi wa wananchi. Mambo vipi?
Safi, vipi?
Shwari mzima?
Mzima.
Smile kidogo. Mambo yanaenda?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Abiana.
Unaitwa?
Abiana.
Diana, umetokea wapi?
Kigamboni hapa Dar es Salaam.
Kumbe umetokea Kigamboni tu hapo. Anyway, tuambie unajisikiaje leo kuwepo hapa Benjamin Mkapa siku ambayo mnaenda kukabidhiwa ubingwa wenu wa 30, lakini ni ubingwa mpya wa 2023 2024.
Najisikia vizuri kwa sababu yani toka tunaanza ligi yani unajua tulivyokosa ngao ya jamii vile. Maneno yalikuwa mengi, watu tukawa tunakosa imani ya kuamini tena wachezaji wetu. Lakini mpaka sasa tumepambana, tumepata ubingwa wetu wa 30. Ni jambo la furaha.
Wewe ni mwananchi haswa au umekuja leo tu kwa sababu ukabidhiwa ubingwa?
Mimi ni mwananchi haswa kabisa.
Kwenye mechi wewe unakuja kuja?
Sana sana.
Kumbukumbu zako mechi ya mwisho kuja ni lini kuja uwanjani kama hivi?
Ilikuwa ni mechi ya Mamelodi na Yanga.
Ulikuja uwanjani.
Ndio.
Okay, fine. Kwenye kikosi cha Yanga umekifuatilia msimu huu vizuri eh?
Sana.
Wachezaji wangapi kutoka kwenye squad wa msimu huu unawafahamu?
Wengi, wengi.
Unaweza kunipangia kikosi?
Ndaza Diarra, Yao Kouassi, Aucho, Pacome, Aziz Ki, Mudathiri.
Kumbe boli limo eh?
Ni mwalimu.
Nini ambacho unakisubiri kwa hamu leo hii? Performance ya wasanii, mbungi lenyewe la Yanga na Tabora United au zile events za kukabidhiwa ubingwa?
Cha muhimu nachosubiri tu kombe kufika uwanjani nilipokee basi.
Mbungi ushatazama sana.
Kama mama ulishaona sana kwa nataka kombe vile linavyokuja nilione nifurahie.
Hivi ipi story leo kwa wananchi? Wananchi kukabidhiwa ubingwa au wananchi kucheza na Tabora United? Ipi story?
Wananchi kukabidhiwa ubingwa na hizi sherehe mpya si unajua tena.
Kumbe kucheza na Tabora sio story.
Sasa tushazoea, tunajua kinachoenda kutokea, kwa hiyo sisi tunachoona story kubwa ni ubingwa wa Yanga kutoa leo.
Wanaweza kung'ata meno. Wanaweza kung'ata meno Tabora.
Hata waharibu sherehe wasiharibu, lakini sisi tushakuwa mabingwa.
Wakaharibu sherehe.
Tunachotegemea tu kama leo labda kitakachoumiza sana labda Aziz Ki asifunge. Ila akifunga Aziz Ki hata wenyewe akipata pointi 3 it's okay. Kwa hiyo tunataka tu goli za Aziz Ki basi.
Ikitokea mmefungwa 5-3, tatu zote za Azizi.
Itakuwa vizuri zaidi. Hata wenyewe chukua pointi 3 tutawapa. Ila si magoli ya Aziz Ki yawemo.
Kwa kikubwa ni Azizi kufunga.
Kikubwa zaidi Azizi kufunga. Unajua tunaipo kwenye mbio za kiatu. Azizi kufunga.
Okay, fine. Wapinzani wenu wanacheza kule Arusha leo na KMC. Unaombea heri, unaombea mabaya?
Naombea mabaya ili nizidi kufly zaidi. Unajua wenyewe wakikosa point kule, mimi na fly zaidi. Kwa hiyo fly itazidi.
Lolote liliwakute.
Lolote liwakute, kama baya liwakute.
Ukiachana na Yanga leo Azam anacheza, Simba anacheza, wewe unasimama na nani?
Hapo kwa kusimama nitasimama na Azam ili nitasimama na Azam kwa sababu wale makosi watani wangu, kwa hiyo sitaki atapata point.
Wasije wakakaa nafasi ya pili.
Nataka mwakani waende shirikisho.
Unataka mwakani waende shirikisho? Sio ligi ya mabingwa. Bwana.
Na kule kwa Azam Feitoto asifunge, kwa hiyo hivyo.
Naingia uwanjani sasa hivi au bado bado?
Ndio naingia uwanjani sasa hivi.
Mbona mapema sana?
Nimewahi tu kwa sababu kuepuka foreign pale nje. Si unajua tena kama hivi mechi kubwa kubwa hizi za kupokea ubingwa nini, watu wakaa kuna kwa foreign pale zinakuwa zinasumbua sana.
Nani mchezaji pendwa kwenye kikosi chako cha Yanga?
Wapo wengi sana.
Mmoja tu, unajua favorite lazima awe mmoja tu.
Favorite Aziz Ki.
Huyo ni my favorite. Genius. Unstoppable.
Yaani asipofunga naumia sana over Yanga imefungwa. Asipofunga naumia sana over Yanga imefungwa.
Asipofunga
naumia over Yanga imefungwa. Yaani hata kama Yanga tumepata pointi 3 na magoli 3, alafu yeye Aziz Ki hajafunga, naumia sana.
Furaha inakuwa sio yenyewe.
Furaha inakuwa sio yenyewe. Kama game ya mwisho iliyopita hapa alipofunga magoli 2, nilifurahi sana. Yaani nilifurahi over sijui nini.
Ile game ya Dodoma ile.
Bwana, tusubiri hiyo baadaye, tusubiri. Mmejiandaa, lakini leo kuna mkesha hapa ujue.
Ndio.
Utakesha.
Itategemea na vibe itakavyokuwa. Kama kuna vibe kubwa nitakesha, ila kama vibe sitakesha. Itategemea na vibe.
Kama iko vizuri.
Kama iko vizuri nitakesha.
Ushuhudie kesho parede.
Lazima ni wewe, yaani mimi ni mwananchi kweli kweli. Mimi ni mwananchi kweli kweli.
Chopa hii hapa, chopa hii hapa. Tazama chopa hii hapa.
Ndio.
Tazama hiyo pale chopa. Bwana, ni chopa ya wananchi ambayo imebeba kombe la NBC linazunguka, ambalo afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe alisema atakuwepo hapa. Bwana, umeiona chopa lakini?
Nimeiona, yani haya mambo yanatupa hamasa hamasa, yani tunalipia hadi kadi nini kwa sababu ya hamasa hizi.
Kimuemue hicho.
Hichi kimuemue
Burudani, watu wanafurahi, tukatazame chopa nini? Tukaitazame chopa ndani.
Naona unanichelewesha sana. Naona unanichelewesha.
Ama mimi sikucheleweshi.
Unanichelewesha kwenda kutazama chopa pale.
Bwana, shukrani na kila la heri.
Asante sana.